Wapendwa, ningependa kuwakaribisha katika fundisho ambalo nimekuwa nikiendelea nalo linalohusu maisha bora ya unyumba. Bila kunena mengi, ningependa niwakumbushe ya kwamba nimekuwa nikiendeleza mfululizo wa mafundisho yanayohusiana na kujenga nyumba bora na pia na mambo ya kiroho. Niliwaahidi ya kwamba nitakuja kufundisha juu ya amri 10 za Mungu na amri 10 za familia. Ukweli ni ya kwamba hakuna serikali ambayo haina sheria. Serikali ya mbingu ina sheria, serikali za dunia zina sheria, na hata serikali ya kifamilia ina sheria. Ikiwa hujajua sheria za familia, leo ningependa nikutajie baadhi ya sheria hizo. Basi napenda niwaambie ya kwamba wakati maandiko yalipoandikwa, tunapata ya kwamba Musa ambaye alikuwa ni mmoja wa wana wa Israeli waliokuwa utumwani Misri, aliitwa na Mungu ili kuongoza wana wa Israeli. Wasomaji wa Biblia na hata wale wa Korani wanajua kwamba Mungu alimpatia Musa amri 10 ambazo zingeongoza watu wake, sheria ambazo ni msingi wa upendo wake. Sheria hizo kwa kifupi, nataka niseme ya kwamba ukienda katika Kutoka 20 utapata Mungu akitangaza amri 10 akiwa katika mlima Sinai. Kutoka 20 fungu la 3 hadi 17 utapata Mungu akieleza amri 10. Sasa nataka niwaambie ya kwamba baada ya Mungu kutangaza zile amri 10 katika mlima Sinai, alimuita Musa ili aende ampatie amri hizo zikiwa zimeandikwa katika mbao mbili za mawe. Basi nataka nisome Kutoka 31:18 inasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda za Mungu. Mungu akampa Musa amri 10 ambazo ziliandikwa na kidole chake mwenyewe. Basi amri hizo tutakuwa tunajifunza moja kwa moja, hatutajifunza zote mara moja. Sasa nataka leo tuangalie amri ya kwanza. Kutoka 20 fungu la 3 inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa nataka tujiulize, kwa nini akatoa amri hiyo? Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa nini? Mbona akasema hivyo? Kwa nini alisema hivyo? Nataka niwaambie ya kwamba Musa pamoja na wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, walichangamana ama waliishi katika nchi ambayo watu waliabudu jua badala ya kuabudu Mungu. Waliishi katika nchi ya Misri ambayo watu waliabudu mwezi badala ya kumwabudu Mungu. Sasa nataka niwaambie ya kwamba hao wa Misri na Wayunani walikuwa wanaabudu Mungu jua na mwezi. Sasa sikiliza, jua na mwezi ni Mungu aliumba. Sasa wao wakiangalia mwezi juu mbinguni, wakiangalia jua, wanadhani huyo ndio Mungu, wakawa wanamwabudu. Sasa ndio tunaona kwanza, kwa mfano kama ni wale Wagiriki ama Wayunani waliabudu Mungu jua na mwezi, kama nilivyowaambia, Mungu jua walimuita Helois. Alafu Mungu mwezi aliitwa Selene, pia aliitwa Artemi. Pia Artemi alihesabiwa kuwa pia ni dada pasa wa Apollo. Kwa kifupi ni ya kwamba Wagiriki na Wamisri waliabudu Mungu jua, Mungu mwezi. Wakitazama mbinguni wakiona jua wanadhani ni Mungu. Na ndiposa Mungu alipokuwa anatoa amri 10, akatoa amri ya kwanza kusema usiwe na miungu mingine ila mimi. Nataka niwatajie mafungu maana sina muda wa kuelezea. Ukienda katika kitabu cha Yeremia 8 fungu la 2, Mungu alikataza watu kuabudu jua na mwezi. Yeremia 8 fungu la 2.
Ukienda Kumbukumbu la Torati 4:19 inasema ukiangalia ama usiangalie jua. Hilo nitasoma maana hilo peke yake linatosa kukaba yote. Kumbukumbu la Torati ni 4 alafu na mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati 4 na mstari wa 19 inasema, 4:19 inasema, tena usije, 4:19, tena usije ukainua macho yako juu hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu. Anasema usiangalie juu uone mwezi, uone jua, uone nyota, uabudu, maana hizo ziliumbwa na Mungu. Ama njia nyingine ni viumbe. Mungu aliumba jua, mwezi na nyota. Kwa hivyo anasema tusiabudu. Ndio sababu akatoa amri ya kwanza ili wakatase watu kutoabudu kitu ambacho kimeumbwa. Kumbuka hiyo, kitu ambacho kimeumbwa. Alafu ukienda Ezekieli 8:16, Ezekieli anasema ya kwamba aliona watu wakiabudu jua. Ezekieli 8:16 anasema aliona watu wakiabudu jua, waliheshimu jua sana. Ezekieli 8:16. Ezekieli akaona hayo na akayaandika. 8:16. Ezekieli 8:16. Ezekieli aliona watu wakiabudu nini? Wakiabudu jua. Hayo tutakuja kuelewa baadaye, lakini hebu nisome fungu hilo nalo pia. Ezekieli 8:16 inasema, 8:16 inasema, wala samahani, nimeenda 18 badala ya 8. 8:16. Ezekieli 8:16 inasema, 8:16 inasema, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hema la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalo la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Ezekieli akaona watu wakiabudu jua. Hii ndio sababu Mungu alitoa amri kukataza watu wasiwe na Mungu mwingine. Mungu mwingine si wa kujiumbia. Ya pili nasema usijifanyie sanamu, lakini hii usiwe na miungu mingine ila mimi, Mungu mwingine ila mimi. Yaani yule ameumbwa, si yule umejiumbia, yule ameumbwa. Amri ya kwanza ikatolewa kukataza watu wasiabudu kitu ambacho kimeumbwa. Kuna wengi, hata Wahindi, kuna watu wa Indonesia pia wanaabudu jua, wanaabudu mwezi nyakati zile. Isipokuwa sasa sijui kama wamebadilika, lakini nachokijua ni nyakati za Biblia watu waliabudu jua na mwezi. Kwa hivyo amri ya kwanza ilitolewa kukataza watu kuabudu kitu ambacho kimeumbwa. Sasa tukienda kwenye amri ya familia, katika familia, amri ya kifamilia pia inakaribiana na hiyo, nayo ni ya kwamba ukienda katika Mwanzo sura ya 2:24, Biblia inasema mtu atamwacha baba na mama yake ambatane na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini kabla ya Mungu kuyasema hayo, ukienda Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 18, utasikia Mungu akisema ya kwamba si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nisome fungu hili, inasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu akatengenezea Adamu msaidizi wa kufanana naye. Sasa huyu aliyetengenezwa ambaye anaitwa Hawa, ndio kienda mstari wa 4 inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ni Mungu anasema. Sasa hao wawili ni wa kuanzisha serikali ya dunia, ni wa kuanzisha familia ambayo ina serikali ya kifamilia. Na serikali ya familia sikiungana 2, 3, 4, 100, 1000, Ama tuseme pengine milioni, sikiungana familia nyingi ndio zinatengeneza sasa serikali ya dunia. Kwanza sikia, serikali kwanza inaanzia nyumbani, ambayo ni ya baba, mama na watoto. Na mwenyekiti ama rais ama kiongozi ni mume, mkewe ni msaidizi, kama vile tunasema rais na makamu wake. Kwa hivyo rais wa nyumba ni mzee, makamu ni mke. Watoto nao ni kama vile tuseme mawaziri ama wabunge na kadhalika. Kwa hivyo hiyo nayo pia ina sheria ya kutawala. Nakumbuka niliwaambia hakuna serikali ambayo haina sheria ya kutawala. Kwa hivyo serikali ya baba na mama ina sheria ya kutawala. Ya kwanza inasema usiwe na mpenzi mwingine kinyume cha mpenzi wako ulioana naye au ulioolewa naye. Usiwe na mpango wa kando. Usiwe na mume mwingine, usiwe ni mke anaambiwa, usiwe na mume mwingine kando ya yule aliyekuoa, yule uliyepewa na Mungu. Naye mama anaambiwa usiwe na mume mwingine kando na yule ambaye Mungu alikupatia. Ndiyo, hiyo sheria ikitanguliwa ama ikivunjwa, basi serikali ya nyumba imeharibika. Sawasawa serikali za dunia. Kila serikali na katiba, kama Kenya na katiba na nchi zingine pia zina sheria kutawala. Sheria hiyo ikivunjwa, mwenye kuivunja anakamatwa na anafungwa, anaitwa muasi wa sheria. Kwa hivyo familia nayo ina sheria hiyo inayosema usiwe na mpenzi mwingine kando na yule ambaye Mungu alikupatia. Hebu niwaambie, serikali za dunia wanapofanya uchaguzi, rais akichaguliwa anaapishwa. Pia mawaziri wanaapishwa, viongozi wa kiserikali wanaapishwa. Hata serikali ya nyumbani ya mume na mke wanapopatana na kuamua kuanzisha serikali ya familia wanaapa. Nilianza kuunganisha harusi mwaka wa 1989. Ndio nilianza kuunganisha harusi. Na nakumbuka nikiwaapisha bwana na bibi ama mume na mke. Kwa nini wanaapishwa? Ni ili wakiri ya kwamba wao wamekubali kuanzisha familia ya nyumbani, wamekubali kuanzisha serikali ya nyumbani au ya kifamilia. Na wanasema yafuatayo. Nisome hapa kwa kifupi. Kama ni mwanaume anasema, na wasii watu waliopo hapa washuhudie kwamba mimi fulani fulani na kutoa wewe fulani fulani uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenga, kulingana na amri takatifu ya Mungu, na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu. Unatoa ahadi, unaapa kwamba hiyo serikali ya nyumbani utaiheshimu, kwamba utamheshimu huyo mke wako. Ni mwanaume sasa naapa. Hebu sikia mama naye anasema, na wasihi watu waliopo hapa washuhudia kwamba mimi ndasi ndasi na kutoa wewe ndasi ndasi uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu, na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu. Sasa mke naye anamwapia mume wake. Wanaapa kwa sababu gani? Wanataka kuungana. Wanataka kuungana ili waanzishe serikali ya nyumbani ama serikali ya familia, serikali ambayo itakuwa na watoto ambao watakuwa ni wanabunge ama mawaziri. Serikali yoyote haiwezi faulu mpaka iwe na rais na makamu wake, aidha wabunge ama maseneta ama pengine mangavana, pengine MCAs, wabunge. Hao ni wa kuongoza hiyo serikali ambayo imeundwa. Serikali ambayo imeundwa lazima iwe na wale wanaoitawala. Kwa hivyo serikali ya nyumbani ni ya mume na mke na watoto. Na wakati wa kuanzisha ndio inabidi waape.
Waapiane, ikiwa ni ishara ya kuonyesha ya kwamba nimekubali tuanzishe familia nyumbani. Sasa sikiliza, kiapo hiki ni cha hatari sana na watu hawajajua. Angalia, mwanaume anaapia mkewe mbele ya kanisa na mbele ya Mungu na mbele ya umati mkubwa, anaapa na baadaye anakuja anavunja kiapo. Sikia, alimwambia mke wake ya kwamba nakutoa wewe uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote. Lakini siku moja nafikia anasahau hilo, anasema nitakupenda katika hali mbaya, katika hali njema, kwa utajiri, kwa umaskini, kwa ugonjwa na afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenga. Sasa ni sikitiko kubwa sana, mtu aliapa hivyo mbele za Mungu, akaapia mkewe, akaapa mbele za Mungu, mbele za kanisa, na akaja kuvunja kiapo hicho. Kwa hivyo nataka niseme hivi jioni ya leo ama wakati wa sasa ni ya kwamba serikali hii ya nyumbani ili iweze kusimama ni sharti sheria ya kwanza itunzwe, ambayo nimesema ya kwamba ni mume asiwe na mke mwingine kando na yule aliyemwapia. Mke asiwe na mume mwingine kando na yule aliyemwapia. Nirudie tena. Mume asiwe na mke mwingine kando na yule aliyemwapia. Vivyo hivyo mke naye asiwe na mke mwingine kando na yule aliyemwapia. Iwe mliapa ama mkuapa, lakini mlioana kisheria ama kimila. Ndio ukapewa na ukaenda naye, mzazi akakupa binti yake, na kwanza ulitangulia kusema umempenda, ukatoa mahari. Kama vile kanisa pia lililipiwa mahari na Yesu. Ufunuo 5:9 alitoa mahari ya kulipia, alitoa mahari ambayo ni damu yake ili kulinunua kanisa ama kulioa kanisa. Kwa hivyo nataka nikwambie unanisikiliza sasa, au kama nikutazama, nataka nikwambie hivi: hakuna serikali itasimama bila sheria ya kutawala kutunzwa ama kuheshimiwa. Hakuna, hakuna, hakuna. Na sheria ikivunjwa, ndio napata ya kwamba hata kama ni waziri, hata kama ni mbunge, anakamatwa. Hata rais akivunja sheria, watu watalalamika, watafanya hata mgomo, hata mapinduzi yanaweza fanyika ili kumpindua huyo rais aliyevunja sheria ya kutawala. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo sheria ya nyumbani ya kwanza inayokataza mume kutokuwa na mpango wa kando, kutokuwa na mke wa kando, mke kutokuwa na mume wa kando. Sheria ikivunjwa, hakuna mboma tena, hakuna familia tena. Inawezekana walioa wake wawili ama watatu, hapo sina amri, ila nasema kama wewe maneno haya yamekufikia, una wake wawili ama watatu, nenda kwa kanisa lako, watakushauri namna ya kufanya, kwa sababu ni sharti utunze sheria ya kwanza. Ikivunjwa, boma imevunjika. Na angalia hapa, mtu anaapia mwenzake, anamwambia nitakaa na wewe mpaka kifo kitakapotutenga. Lakini je, unapopata mke mwingine kule kando, we mwanaume, hiyo ni kifo? Mama, unapopata mwanaume mwingine kando na mume wako kwa njia ya siri, hiyo ni kifo? Ukipata mwingine kando huko, hicho ni kifo mbele za Mungu. Ikiwa ni mume umepata mke wa kando huko, kinyume cha yule ulioa, kinyume cha yule mke wa ndoa, hicho ni kifo. Ni vizuri kila mmoja ajitahidi kutunza sheria hiyo ya familia. Kila mmoja aambatane na mwenzake. Maana hapa amesema yeye mwenyewe kwamba nitaambatana na, narudia mistari nasema niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote. Si ulisema, si mimi nilikwambia. Ulisema utaambatana naye. Sasa ambatana na huyo ambaye Mungu alikupa mpaka milele. Na hakika Mungu ataleta baraka nyingi kwa nyumba yenu, mtabarikiwa na watoto wenu watabarikiwa. Sasa ile ya kwanza nayo ya Mungu unapoivunja, ukawa na Mungu mwingine, ukaabudu jua, mwezi ama kile kimeumbwa. Kuna wengine wanaabudu vitu vingine, hata nyoka, hata ng'ombe. Kitu ambacho kimeisha umbwa na Mungu, ukikiabudu utakuwa umevunja amri ya kwanza ambayo inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Basi nataka niachie hapo, baadaye nitakuja kuelezea ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka 10. Ninaweza kuleta mambo katikati, lakini nitahakikisha ya kwamba sote 10 nimefundisha. Ndio, unaweza ukawa na swali, Nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Kienda pale andika swali ama comment yoyote, andika. Na ikiwa ndio mara yangu ya kwanza kuniona, na kushauri ufanye hivyo. Nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Utapata mafundisho mengi ambayo nimewahi kufundisha. Hata makosa mengi ambayo nimeeleza ya waume na wake ambayo yanapaswa kuachanwa nayo ili kujenga nyumba ya amani na furaha. Lakini pia zaidi, nikifundisha fundisho, ukitaka lije kwako mara moja, lije kwako mara moja. Kitaka lije kwako mara moja, naomba usubscribe. Na inataka niwashukuru wote walio subscribe kwa sababu mara ninapofundisha fundisho linaingia kwenye simu yao mara moja, hata kama imefungwa linaingia kwenye simu yao mara moja. Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa amani akusaidie kuheshimu ile amri ya kwanza ya Mungu ambayo inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Na pia sheria hii ya kwanza ya familia ambayo inasema mume asiwe na mke mwingine kando na yule wa ndoa, wala mke asiwe na mume mwingine kando na yule wa ndoa. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu awasaidie pamoja nami tutunze sheria hizo, sheria ya Mungu na ya familia, na hakika tukifanya hivyo Mungu atasindi kusimama pamoja nasi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.